Asante sana wandugu, asante sana. Leo nina mada nzuri nataka tuiongelee, na mada yetu ya leo inahusu diaspora. Unaweza ukajiuliza kwa nini nataka kuongelea sana diaspora. Ni kwa sababu katika jamii zetu nyingi ambazo tunaishi huku kwa diaspora, kuna changamoto nyingi sana tunazozipitia, na ni lazima sisi kama watu wa diaspora tuwe na muda wa kuweza kuambiana wala kushauriana kwa njia moja ama nyingine. Na mada yetu ya leo ni kwamba kuna changamoto nyingi sana hapa kwa diaspora ambao watu wanapitia, lakini hata kama kuna changamoto bado kuna fursa nyingi tu pale unapojipanga vizuri na kufikia fursa hizo. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo inatakiwa tu tunaviangalia, hususan unapofika kwa nchi hapa kwa diaspora, nchi yoyote ile, jifunze na kuelewa sheria za nchi ile, hata utamaduni wa nchi ile unapoishi. Unapofika hapo, usikae tu, jifunze lugha ya nchi hiyo unapoishi. Na ukishajifunza lugha, ndugu yangu, fanya kazi. Hiyo kazi unayoifanya sio kufanya kazi tu, fanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Nina matumaini kwamba utapata fedha, na unapopata fedha hizo, ndugu yangu, hifadhi pesa zako na uweze kuwekeza kwa busara. Maana sio kwa sababu unapata pesa tu unaingia kwenye mambo ya ajabu sana. Baadaye yale mambo ya ajabu yasiyoeleweka ya ovyo ovyo unayoingia yanaweza tena akakuletea matatizo. Jifunze mila na desturi za nchi unapoishi. Ungana na Waafrika wengine ambao umekutana nao huko, muweze kubadilishana mawazo. Hakikisha kwamba una bima ya afya. Hiyo bima ya afya utakapoichukua itakusaidia siku moja pale hata pesa hauna na unaumwa, uko na bima ya afya itakusaidia sana. Lakini hata ni hivyo, ndugu yangu, jiepushe na uhalifu wote ule, maana pale unapojiepusha na uhalifu unajijengea mazingira mazuri ya wewe kuweza kufanya kazi na kuweza kufanya vitu vingine vile. Maana changamoto hizo, nina matumaini kwamba siku moja zitakuja kuwa fursa kwako na utafurahi sana. Share na watu wengine, subscribe, na matumaini kwamba Mungu atatusaidia wote. Asante sana.